Na kutoka katika nchi ya Zambia jijini Ndola katika uwanja wa Levy Mwanawasa, dakika 90 zimemalizika kwa wenyeji Power Dynamos kupata magoli mawili na wageni Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam kupata magoli mawili. Mara tu baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tunakwenda kuangalia kile ambacho Ahmed Ally amekisema mubashara kabisa kutoka huko nchini Zambia kutokana na matokeo ambayo klabu ya Simba ameyapata siku hii ya leo mbele ya Power Dynamos. Alikuwa ni Clatous Chota Chama ndiye aliyekwamisha magoli yote mawili katika nyavu za Wazambia wenzie hawa Power Dynamos na kuifanya klabu ya Simba kuendelea kujihakikishia nafasi ya kufuzu katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika kama ilivyokuwa kawaida yake kwa takribani misimu mitano. Kutoka nchini Zambia katika jiji la Ndola na uwanja wa Levy Mwanawasa, Ahmed Ally amesema nini? Ahmed Ally amesema kwamba sare yenye manufaa kwetu, akimaanisha sare hiyo ina manufaa kwa klabu ya Simba Sports Club kutokana na faida ya magoli ya ugenini. Anaendelea kwa kusema ingawa tungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi kama tungetumia kila nafasi tuliyopata, lakini huo ndio mpira. Amekubali kwamba licha ya kupata nafasi nyingi na kushindwa kutumia, lakini huo ndio mpira. Ukipata nafasi usiposhindwa kuzitumia, basi unaweza ukaadhibiwa au unaweza kupata suluhu au sare. Anaendelea kwa kusema asante Power Dynamos kwa kutupa mchezo mzuri wenye hadhi ya ligi ya mabingwa Afrika. Karibuni Dar es Salaam tuje tumalizane. Leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka, Oktoba 1 ni siku ya hukumu. Bana, hicho ndicho Ahmed Ally ameweza kukisema na kuambia Power Dynamos kwamba jamani, leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashitaka, lakini siku ya hukumu itakuwa ni jijini Dar es Salaam Oktoba 1, yani tarehe 1 ya mwezi wa 10, katika dimba la Uhuru au katika dimba la Azam Complex pale ambapo mchezo huo unatazamiwa kwenda kuchezwa. Wewe kama mtazamaji wa West TV una maoni gani juu ya kile ambacho kimetokea kule nchini Zambia katika jiji la Ndola na uwanja wa Levy Mwanawasa? Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment.